Jeshi la Polisi linawashikilia watuhumiwa watano kwa tuhuma za kumuua Castori Cassian Madembwe ambaye alikuwa mtumishi wa TASAF mkazi wa Ipuli mkoani Tabora, kisha kuuzika mwili wake nyuma ya nyumba aliyopanga mmoja wa watuhumiwa hao na juu yake wakapanda nyanya. Watuhumiwa hao ni Nelson Samuel mkazi wa Ipuli Tabora, huyu ndiye mpangaji wa nyumba ambayo mwili huo ulizikwa. Wa pili ni Salum Heri mkazi wa Kikadinya. Watatu ni Bartholomeo Michael mkazi wa Isevya. Wanne ni Juma Ramadhani mkazi wa Kidatu na Mohamedi Hamadi mkazi wa Uledi. Mtuhumiwa mmoja ambaye ni Karin Matemba ambaye ni mke wa Nelson Samuel anaendelea kutafutwa kwani amekimbia baada ya kugundua kwamba wenzake wameshakamatwa. Watuhumiwa hawa wanatuhumiwa kutekeleza tukio hilo la mauaji Juni 10, 2025 huko Ipuli, Tabora, kisha kuuzika mwili wa Castor Cassian Madembwe na kupanda nyanya juu ya shimo walilochimba nyuma ya nyumba anayoishi Nelson Samuel ili isigundulike. Pamoja na mbinu hizo za kihalifu, askari wa kuchunguza matukio makubwa Julai 9, 2025 walifanikiwa kumkamata Nelson Samuel akiwa na simu ya marehemu, na alipohojiwa alikwenda kuwaonyesha au kuonyesha walipouzika mwili wa Castor Cassian Madembwe. Ndipo taratibu za kisheria na za kisayansi zikafanyika kuufukua mwili huo. Awali, kabla ya kubainika kuwa Castor Cassian Madembwe ameuawa toka Juni 10, 2025, mama yake mzazi Juni 12, 2025 alitoa taarifa katika kituo cha polisi Tabora kuwa mtoto wake Castor Cassian Madembwe ametoweka na hajulikani alipotoka Juni 10, 2025. Pamoja na watuhumiwa kumuua Castor Cassian Madembwe, bado walimpigia simu mama yake na kumwambia mtoto wako ametekwa, ukitaka tumwachie tuma fedha. Na kabla kukamatwa watuhumiwa hawa, mama huyu alikuwa ameshawatumia shilingi milioni 5. Jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kwa watu wengine wenye tabia kama hizi kuziacha, kwani lazima ipo siku watakamatwa, kwa sababu ni swala la muda. Hata kama kesi itachukua muda gani kuipeleleza, ipo siku mkono wa dola utakufikia.
Baada ya kugawa vibunda chacha pamoja na gari kwa miezi mitatu mfululizo, na sasa tunakuletea habari njema zaidi kutoka Mchezo Super. Habari njema ni kwamba kuanzia sasa unaweza kuokota bidhaa na mamilioni ya kutosha kutoka Mchezo Super. Na katika kuonesha sisi ni brandi kubwa, tunaanza kuokota vitu kama friji, TV, microwave na vingine kibao, bila kusahau fedha taslim hadi shilingi milioni 10 zitatoka leo ifikapo saa 3 na dakika 35 usiku kupitia ITV na Radio 1. Shika simu yako na ufanye maajabu sasa hivi. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Mixx by Yas, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, safari hii tunaokota.